Nilichokigundua mimi, unajua naangalia hata wanawake wanaofanya surgery, kuna kitu nimekiona eh? Learn from others. They lose their self confidence. Honestly, this is I'm telling them straight. Wamejipoteza, yani wao wenyewe tu kuna muda hawapo. Yani kuna muda mtu ameona kabisa anatamani kutoka, lakini hataki tu macho mengi. Yani kuna muda tu mpaka mwingine mpaka labda alewe sana ndo apate confidence upya, mpaka asifiwe, watu wamwambie mbona uko sawa, alafu watu wengine wanakuambia uko sawa, wanafiki ndio waambie uko sawa wapi? Uko sawa wapi? Kuliko mtu atakwambia wewe leo kama kasi ambaye bibi kibox pambe au kesho na kivuo utanijua kama unavyonijua. So this mentality watu waifikirie, kama unafanya kitu kwa kuiga. Kwa nini niige kaka yangu video kutoka Millardayo? Mimi ni mwige mtu. Yaani na sasa nikafungue TV alafu sijui kutangaza, ndio hicho nachokifanya. Surgery ni kitu ambacho nchi ina joto sana. Hapa kwanza Zanzibar tu tuna kisiwa, lakini kule unaweza ukaungua, najua surgery yako ikawa moto kama unaipika, nakwambia ukweli. Unaona hiki kibox tu kuna muda hali inakuwa sentimental. Mwanamke muda mwingine umbo tu dogo kujisafisha kazi, surgery utaweza kwanza ufeel hata ngozi tayari umeweka silicone mwilini. Hata ukiwa kama umechanika hujui mtu atakikufinya utambui upo tu, yani tunaishi na wewe ndio umeshaamua. Ah, bana nyewe mimi navaa kibox. Mimi mtajua wenyewe.
Labda kwa kukazia, sorry, labda kwa kukazia tu hapo hapo, nafikiri mnawajua ambao wamefanya surgery, wengi wao mchana hawatoki, wanahangaika kutoka usiku.
Utoboe uende wapi?
Kwa hiyo
Pia surgery nimesomea, nasomaga na madhara ina naharibu ngozi. Mimi siwezi kupaka hata mafuta, ni mzito. Yaani my dear, karibika ntazeeka ntuko do. Oh. Si kama mtu ajijui mimi sina shape, ila ni mtu ndo anamnyanyasa. Niamini mimi. Mimi najijua nimezaliwa sina kalio, lakini najua nikipita pale Bwana Musa na Saidi watasema unaye tikisiki, mtu mwenyewe umejiona mwembamba wa leli. So bora my dear, hiyo stigma mara mbili niseme pembeni, kupo kama kibox. Lakini mimi kwenye macho yako nimemtarada bibi, nimewaka, nimependeza. Kajala na mimi tukipita wote ni mashuga mami. Yani tuko sawa. Yani kuna hali mimi nakutana na watu ambao wana shape bro. Mimi star unajua eh. Ila sina kalio kubwa. That is difference. Sasa kwa nini nikahangaike hela pia yenyewe ndo kwanza, yani hela unaipata kwa kuvaa kibox, don't you? Nimekaa na kalio mimi miaka mingapi? Nikakonda, nikanenepa tena, nikakonda, amna hela. Nikaanza kuvaa kibox, si unaona hata na chara ministry. So faida ya kibox kwa anayetaka kuanza kuvaa, akikutii stress. Yaani kwanza mtu sana sana akijua kakusaidia kukupunguzia mzigo wa kushikashika klabu nguo yako ikapanda panda. Mimi ni star lakini naishi kwenye maisha ya kawaida zaidi eh.
Exactly.
And like navokutreat mimi is not the same with the other celebrity we meet.
For sure.
Nikisema hivyo kwamba wao wanavaa kwa kuaminisha wao ni wazuri, wana shape. Hiyo kwa mdogo wangu mimi anaamini kwamba lazima niwe na shape ndo niwe kama fulani, namwambia ni uongo my dear. Unaweza kuvaa kibox kaka kila mtu afu unyama. Si unaelewa?
Yeah.
Yaani hivyo kuna mtu yuko shule anaamini kwamba mimi sijazaliwa, mama yangu mimi kadondoka bafuni, baba naye bafuni. Sio kila mtu ameumbwa na kalio my dear. Na sio kila mtu ana hiyo nguvu ya surgery.
Wema Sepetu, na tunafahamu pia Wema Sepetu ni shoga yako moja mzuri sana. Labda pengine namna ambavyo pia watu wanamwattack kwenye mitandao ya kijamii kupitia mwili wake, unamshauri nini kuhusiana na product zake?
Mwisho actually ni shy, mimi niko mkweli na siongee uongo hapa sasa hivi. Hata akisikia atasema she didn't say a lie. Ni kweli mimi mwenyewe nishe kumwambia shoga yangu sikii mimi navaa kibuti lifter. Na kuna siku akaniambia nimpelekee, it's not a bad thing. Kama yani kama tu nguo, yani kawaida, yani kwa sisi watu ambao ndo tunewembamba hivi lazima mzigo yani utepete afu uonekane. Unajua kuna muda ukiwa mgumu nao sana kwenye nguo kama hizi za kushona, red carpets, kuna quality, ila during a day, every day you need butter lifter my dear. That nyash need to shake oh. Abeg abeg. Bwana Saleh abidi aone vitu vinacheza cheza kwenye kanga. Haiwezekani. Yani hivyo bana. Mimi nimemaliza. Mimi siwezi kuongea sana, niko na bosi hapa.
How much percent your body is fake?
How much percent my body is fake? Is that a question? My body is not fake. Eh?
Kwa makeup,
Makeup so fake, urembo. Body lifter so fake ni urembo. Yaani hapo sasa unaniambiaje kwamba eti kwa sababu niwe kama nilivyozaliwa natembea utupu nisaidie chochote.
Yaani hapo nataka nitembee utupu. Siwezi kuwa real kama nilivyozaliwa. Mi sio msitu, I'm a human. I need to grow. You know, right? So as a human, I'm not a fake, I'm just straight kwamba mimi jamani, siri ya mafanikio yangu ni hii. Na sio kwamba nilikuwa naeka public na kigodoro. No. Mimi alikuwa anajua bosi wangu tu ananiuzia na yeye ndo aliona ndugu yangu. Mbona kila siku nakuona mteja wangu, tuongee biashara. Tell them kumbe mnavaaga, waambie na wenzio like. And then kama ndugu yangu dada Nachara, I'm sorry, we need to talk personal, private, business. Kuwaambia tu watu nije hapa jamani. Mimi navaaga kiboksi, nimelipwa ndugu yangu na navaa. Umeelewa my dear, ila I'm not fake. Mwili wangu hauna silicone, hauna sijui sindano, hauna hata bumping lips, sijui hakuna my dear, ni makeup na nikifuta ni nyongwana yule yule sura babangu, hamna baya. Aka so fake me.
Labda unauliza bodlifter
Booty lifter vitu sasa hivi pambe, yani hapa kikitobo ndio kinafanya kikika chini pale nga linainua mchongo ha, afu kipando jinzi yako wa kinakata kijinzi kwa pale chini ha, afu umekutana bebe anakuhagi hivi akakushika kwa nyuma, ndo mambo ya kizungu yale. Oh, moment unashika screen. No my dear, vaa booty lifter kaka, usinipanikishe mara moja moja, lakini booty lifter ndio nguo yangu mimi ya ndani. Yaani mimi hizo ninazo hivi. Na za kubana tumbo na nusu na nyingine. Sitoboi bila bata lifter. Na wanaendaga klabu wanajuaga, kuna siku hadi waandishi wenyewe mnaonaga kuna kitu mkielewi kimekata tu. Mnanipigaga vidola, mimi najizima data, mtajua wenyewe pia. Yeah, kwani kuna ubaya gani? Nimewakaba. Navaa bwana, mnaanza kunipanikisha. Hichi sasa ndoa yako, nakwambia ukweli. Hiki
ndio ukapata mume bora.
ukapata mume, ukapata boyfriend. Mimi kishapata sana zamani, nimpataga Mnigeria, Mungu mpenzi wangu hapa yupo. Zamani, zamani, zamani. Sasa hizi anajua mimi nimekutana naye, nimwambia baba kuna viboksi 6 nyumbani, body lifter ziko kwenye tenga zima. Oya, hiyo mchongo mimi kama niwaelezee, mimi sikubali, hapana. Hiki bwana, mimi nina ushuhuda. Shoga yangu alikuwa nyumbani, kaka alikuwa hapo. Kama una mpenzi wako unaona shape yake kuridhishi, usimfanyishe surgery mdada watu, utamchanganya jamani, atachala na kichwa chake kinafanya hivi. Mnunulie hiki. Mwambie kavaa afu toka ndani.
Bi harusi.
Yaani mwambie tu bibi harusi pia. Bibi harusi mwingine ndio mwingine ana shape kubwa. Lakini unajua sio shape ina muonekano bwana kusema tu utoke tu hivyo hivyo. Ah ah. Muulizeni Ambalulu mimi namaanisha nini. Kuna muda siwezi kuongea sana, hebu niacheni.
Swali la mwisho.
Swala la mwisho kwa
Wewe ni mtu wa karibu sana wa Diamond Platnumz. Na jana yeah.
Wa karibu
Jana ilikuwa ni birthday yake. Mastaa wengi sana wamepost, lakini pia Gigy Money pia mwana amepost Diamond Platnumz.
nimempost Insta story kwa sababu nilikuwa ninabidi nitengeneze attention na awareness ya hiki kitu, sikuweza kumpandisha.
amempost.
Nimelipwa page yangu mimi, kila post inalipiwa. Diamond mwenyewe mimi kama nina kumbukumbu hajawahi kuniwish birthday kakaangu. Usifanye vitu mtu tukaanza kumuona kama yani kwamba kuna kosa kutokumuishi Diamond birthday. Am I Sandra? Yaani mimi ni rafiki yangu, ni boss wangu, umeelewa? Na nimemwish mimi story and I'm sure ameona. Kwanza anawishiwa na dunia nzima. Mimi nani hata nisipomuishi nampunguzia nini? Mtu ana hela, hata usipomuishi ukikaa kimya haoni pia. Yuko busy kaanza kucelebrate tangu jana yake, kaamka ana celebrate birthday yake, nyewe mnahangaika happy birthday big, tuko busy tunatafuta ugali. Haoni kaka. Niko busy na awareness yangu, ndugu yangu mwanangu anadaiwa ada, nataka akasome shule aongee Kiingereza tupu.
Sasa
Okay.
Gigy, tumalizie na Vanessa Mdee.
Tape bandage. Ooh.
Yeah, tumalizie na Vanessa Mdee.
Yeah.
Ulipata nafasi ya kuongea naye kupitia video call nadhani kwa Insta Live, eh?
I'm lucky, I'm lucky.
Yeah, and of course ulielezea hisia zako baada ya kuwasiliana na Rotimi.
Wabongo mnanyanyasa kusupua yangu. Oh. Ha?
Tupe feedback kidogo ya Vanessa na Rotimi. Unajua umekuwa.
Mimi nitaongea feedback gani? Mimi ni I feel so happy kwa sababu mtu kama Vanessa pia amepitia kunyanyasika kuhusu mtoto, and Mungu anapoonyesha miujiza inabidi tumwache aitwe Mungu, kwa sababu mpaka kaka kaandika nyimbo, mimi nani nisitoe comment kitu pambe. Hujasikia? Sitaki nyie, mimi mnanigombanisha mimi, baadaye napigiwa simu, mimi sitaki, na sipendi interview haka. Bwana pambe bwana wewe vitu mwaka mmoja vimejibu, wote wamekaa miaka 6 tulia.
Ushasaini hapo.
Oh.